Yes, karibu tena mwanafamilia wa JAhctive TV katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kuendelea kushare na kulike na kucomment katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka katika channel hii. Lakini wakati tukiendelea pia na mafunzo ya udereva kwako, tukiendelea pia kujuza taarifa mbalimbali kuhusiana na chombo chako cha usafiri, hii leo tunakusogezea somo ama topic inayohusu njia rahisi za kudhibiti joto kwenye gari lako. Tufahamu bwana, gari ni sehemu ama ni chombo mojawapo cha starehe kwako mtumiaji, hasa kunapokuwa kuna joto la kukufanya basi ushindwe kuenjoy safari yako, ni changamoto sana. Lakini hali ya hewa kwenye gari lako ikiwa ni nzuri, ikiwa ni hali tulivu ambayo ni mazingira rafiki ya wewe kuendelea kukaa na kufurahia safari yako, basi ndivyo ambavyo tunaendelea kujivunia na sisi kuona kwamba unaendelea kuenjoy safari yako kutokana na hali tulivu ya hewa iliyopo kwenye chombo chako cha usafiri. Kabla tujaangalia somo letu, dondoo muhimu unazopaswa kuzifahamu katika hili ni pamoja na kununua vifaa vitakavyo kusaidia kupunguza joto hilo, lakini unaweza kuokoa gharama hizo kwa kupaki gari lako kwenye kivuli. Sasa twende moja kwa moja kwenye somo kwamba tunafahamu ni dhahiri kuwa haufurahii pale unapofungua mlango wa gari lako na kukutana na joto lililojikusanya kiasi cha kuligeuza gari lako kuwa tanuru dogo. Lakini hali hiyo si jambo la kushangaza kwa watu wenye magari binafsi, hasa katika maeneo yenye viwango vya juu sana vya joto ikiwemo jijini Dar es Salaam, ambapo wakati mwingine sentigredi hufikia 33 kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA. Sasa zipo njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kuepusha gari lako lisipate joto kali sana, hasa kama hujalitumia kwa saa kadhaa. Sio unafungua gari unakuta siti zimeloa maji ama siti zina mvuke, lakini gari lina joto kiasi kwamba unashindwa kulikalia, hali ambayo inakunyima utulivu katika safari. Lakini njia ambazo unaweza kuzitumia ili kuepusha joto katika gari lako, ya kwanza ni kununua reflector ya kioo cha mbele cha gari lako. Wataalamu wa masuala ya magari wanashauri kioo cha mbele cha gari lako kina uwezo wa kupitisha miale ya jua ambayo baada ya kuingia na kukutana na vifaa vya gari kama usukani na viti, miale hiyo haiwezi kurudi nje ya gari kupitia kioo na badala yake kuendelea kubaki kwenye gari na kusababisha joto kali. Lakini kutokana na hali hiyo, basi namna ya kuepuka hali hiyo ni pamoja na kununua reflector ambacho ni kifaa maalum cha kuweka kwenye kioo cha mbele ya gari lako ili kuzuia miale ya jua kuingia kwenye gari. Lakini njia ya pili ni kufungua madirisha yako kidogo. Inashauriwa endapo unapaki gari yako juani, ni muhimu kuacha uwazi kidogo kwenye madirisha ili kuruhusu hewa kuingia ndani na kupunguza joto. Lakini unapofunga madirisha hadi mwisho, hewa ya ndani inakosa pa kwenda na hivyo inabaki ikijikusanya na kuongeza joto, hasa pale gari lako linapokuwa juani. Jambo la tatu ama njia ya tatu ambayo unaweza kuitumia kuepusha gari lako lisipate joto ni pamoja na kupaki gari yako kwenye kivuli. Hauna haja ya kulalamika au kulianika gari lako juani kama vivuli vipo. Kama unavyotafuta kivuli wakati wa jua kwa ajili yako, gari lako pia linahitaji kivuli ili liendelee kuwa salama zaidi. Wataalamu wa masuala ya magari wanasema kutokuweka gari kwenye kivuli sio tu kuongeza joto kwenye gari, bali unaweza kusababisha baadhi ya vifaa ikiwemo betri kupata hitilafu vikikaa juani kwa muda mrefu. Betri imetengenezwa na tindikali na maji, na hivyo endapo joto litakuwa kali zaidi, maji yanaweza kuanza kuevaporate ama kugeuka kuwa mvuke, na hivyo inaacha lead plates zikiwa wazi, na mara zingine gari yako inaweza kushindwa kuwaka kabisa. Lakini lead plates ni vifaa vinavyosaidia kutengeneza umeme kwenye betri unaotumika kuendesha vifaa vya gari lako. Sasa lazima ufahamu kwamba gari lako likikaa kwenye joto mara kwa mara, hasa linatokana na jua linaloongeza gharama za uendeshaji ikiwemo kulifanyia matengenezo ya mara kwa mara yasiyo ya lazima. Lakini mafuta yanatumika kwa wingi endapo gari likiwa linachemka sana na jua hili. Ukiacha pia gari yako kuanzia asubuhi hadi saa 9, fikiria linakuwa limechemka kiasi gani.
Sasa endapo mtu atatumia usafiri wake ili hali joto ni la juu sana, anaweza kupata madhara, hususan kama ana shida yoyote inayoweza kumsababishia homa kupanda. Hata hivyo, inaendelea kusisitizwa kwamba joto sio zuri kwa mtoto mdogo. Ikiwa pia umepanda gari na mtoto mdogo, kama gari lako lina joto, hakikisha basi mtoto wako anapanda chombo kingine ambacho kina usalama zaidi. Kwa watu wazima inashauriwa kama gari yako ina joto sana, washa kiyoyozi ama fungua madirisha ipoe kwa kiasi, kwani kama una shida inayoweza kukusababishia homa, unaweza kupata matatizo mbalimbali ya kiafya. Endelea kupata mafunzo mbalimbali kutoka hapa JAhctive TV, lakini hakikisha umesubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia, na ukiwa una swali ama maoni, share nasi komenti yako hapa na tutaizingatia.